Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Ya Allah, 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 oh ya Allah, ya Allah, oh ya Allah,
Allah ya Jamilu Jamilina ya Allah, ya ma'ana bi tagamil ya Hayyu ya Qayyum ya Allah, awna fi dinika ya Allah. Allah ya Allah, ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Abu ya Ahad ya Allah, alzimna bi tauhid ya Allah, ya Bashir Bashirna ya Allah, bil karamati warada ya Allah. Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah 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 mawjud baqi Allah, Allah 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 mawjud baqi Allah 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 Go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu Allah, Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah. Halo watoto, Rudi nyuma kwa Allah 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 go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah, Allah go Allah, Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah go maujudu baki Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, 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 Allah go piga jambo baki Allah, Allah. Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah. Allah go Allah, Allah go Allah, Allah go maujudu baki Allah, Allah. Allah, Allah go maujudu baki Allah.
Ala Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri akitoka katika viwanja hivi vya Nyamaza hapa Mbagala Mgeni Nani. Hivyo ndivyo ambavyo anatoka, na hao ni waumini ambao wanapatikana hapa wakimwaga Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri kwa mapenzi. Kila mmoja anatamani hawezi kushikwa mkono na Dr. Sheikh Sharifu Firdaus. Kila mmoja anatamani haguswe angalau hata mkono na Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri. Na kama unavyoona picha moja kwa moja tukikuletea matangazo haya kutokea hapa Firdaus TV. Waumini hawa kila mmoja anasema shekhe, kila mmoja anasema shehe, nataka unishike mimi, shehe, uniombee shehe. Kila mmoja, watoto kwa wakubwa, wakihakikisha kwamba kila mmoja anatamani kushikwa mkono, lakini Gamba yuko pamoja akihakikisha usalama wa kila mmoja. Naam, hivyo kama unavyoona kila mmoja anasema shehe, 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 shehe. Kila mmoja anatamani haguswe na Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri. Na kutokea hapa sisi tunasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Hivyo kama unavyoona kwa mbali picha ambayo unaiona kwamba ni waumini hawa ambao wapo moja kwa moja ambao wanatokea hapa Firdaus TV. Nikwambie tu sisi kila mmoja tutazungumza naye ambaye wako hapa wamejitokeza katika kumwaga Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, ambao moja kwa moja kila mmoja anatamani kuguswa na mkono ama kuguswa kile kichwa na Dr. Sheikh Sharifu.
Firdausi Al-Qadiri. Nikwambie kutokea hapa sisi bado tunatamani kujua kila mmoja hamasa yake. Nikwambie tuendelea kusubscribe, like, comment na kushare. Tuko na tunazungumza kidogo na watu ambao wanatuaga. Asalamu alaykum. Bana bado najitahidi kumkamata. Niko na bibi yangu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Zena Sultan.
Zena. Leo tunamwaga Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Unajisikiaje?
Anajisikia vibaya lakini ndo imebidi.
Kuanzia dua zilivyoanza mpaka sasa hivi umejifunia nini kutoka kwake?
Kuna vitu vingi tu. Nilikuwa mwili wangu mzito. Sasa hivi kidogo namshukuru Allah. Afadhali mkono wangu ulikuwa unaniuma, sasa hivi nashukuru sijambo.
Ndio. Sawa sawa. Kutokea hapa sisi bado tunazungumza bana na waumini ambao wapo. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamvita Benedikti.
Leo Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri tunamwaga hivi ambavyo anatoka katika viunga vyenu hivi. Wewe unajisikiaje?
Yani natamani angeendelea kuwepo.
Angeendelea?
Napenda sana. Yani sana.
Unatamani sana. Kuanzia dua zilivyoanza mpaka sasa hivi maendeleo kwako unazungumzia?
Yani niko vizuri, baraka kama zote.
Baraka
kabisa. Hata watu walionisahau wananikumbuka na kunitumia hela ya kula.
Nani mtu wa kwanza nani ambaye alikusahau?
Shemeji yangu kabisa, mume wa dada yangu. Miaka mingi sija, jana kapiga simu yuko Tanga, napokea simu anasema nakutumia hela hiyo, sijategemea.
Sawa, una nini cha kumwambia Daktari Sheikh Sharifu Firdausi?
Kweli nashukuru Mungu ambariki, amlinde siku zote, awe na maisha marefu.
Sawa alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina. Sabrina, Sheikh leo anaondoka katika viwanja vyenu. Unazungumzia?
Nazungumzia.
Hivyo ndivyo ambavyo watu wanazungumza, lakini kama unavyoona nyuma ya kamera ni Director Awazi, picha moja kwa moja kutokea hapa Firdaus. Bado natamani kuzungumza na watu ambao wapo hivyo, shehe wanamwaga, lakini sisi tunazungumza nao. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu.
Zainab. Zainabu, leo Daktari Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri anaondoka katika viunga hivi akiwa ni mmoja wa watu ambao ameombea dua sana nyinyi. Unazungumziaje?
Tunashukuru sana, akatukomboa sana. Tunamshukuru sana. Yaani hapa tuna huzuni kwa kuondoka yeye.
Na Kwa nini?
tuna huzuni sana. Anatusaidia kama hivi, washai kwa watuchezea chezea sana tu.
Kwa hiyo bado mlikuwa mnamhitaji?
Sana.
Sawa sawa.
Sana.
Una nini cha kumwambia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri?
Mwenyezi Mungu tu ampe umri mrefu, azidi kutusaidia.
Sawa sawa. Bado niko na mwanamama mwingine hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Asha, leo tunamwaga Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri katika viwanja hivi. Wewe unazungumziaje ambao kuanzia ujio wake mpaka sasa hivi anaondoka?
Nimependa na nimefurahi, karibuni tena.
Una nini cha kumwambia Sheikh?
Namtakia kila laheri.
Unamtakia kila laheri. Sawa sawa. Kuanzia maendeleo vipi mwili wako kuanzia alipokuwepo mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maendeleo safi.
Maendeleo safi.
Una nini cha kumwambia?
Namwombea dua tu Mungu amweke salama.
Sawa sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo wanazungumza kwamba dua nyingi kwake Dr. Sheikh Sharifu Firdausi. Mambo vipi mzee?
Fresh vipi?
Fresh.
Kama Razaki Bakari.
Unaitwa nani? Razaki, ulikuwepo kuanzia mwanzo wa dua kuanzia tarehe 30 mpaka leo?
Nilikuwepo.
Maendeleo yakoje?
Mazuri sana.
Una nini cha kumwambia Dr. Sheikh Sharifu Firdausi?
Shukuru sana, anaweza sana tibu.
Nini ambacho kwako unahisi kuanzia mwanzo ulipokuwepo mpaka sasa hivi, matatizo gani ambayo yametoka kwa?
Acha tu matatizo kupo mengi sana, kisa hivi naona mabadiliko yanaonekana.
Sawa sawa. Sawa. Bana, tuko na lambalamba wetu huyu. Alikuwepo kuanzia siku ya kwanza mpaka sasa hivi. Mambo vipi kaka?
Safi safi.
Fresh?
Fresh.
Good?
Good good mwana.
Biashara inaenda?
Ndo kama hivi mdogo mdogo.
Sawa sawa. Leo viwanja hivi ulikuwepo kuanzia mwanzo wa tukio mpaka sasa hivi. Wewe unazungumziaje ujio wake, lakini pia leo anaondoka?
Leo nasikitika sana. Nasikitika sana kwa kuondoka. Sasa sijui ile kongamano bado itaendelea wapi.
Kongamano taarifa itakuwepo kupitia Firdaus TV, tutakupa update zote. Wewe ulikuwa ni mmoja ambao ulikuwa unachukua maji pamoja na dawa na lakini pia kuhudhuria dua. Nini ambacho unaweza kumwambia Dr. Sheikh Sharifu Firdausi?
Yani yuko vizuri sana. Dawa nimenazo hapa nilipo ndani ya basikeli yangu zipo, nimenunua maji, nimenunua mafuta.
Hebu tuoneshe kwanza. Tuoneshe watu wasije wakasema tu yule alikuwa katika biashara. Bana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona Rambaramba naye alikuwepo katika biashara hii, lakini pia kununua dawa zote zinazotoka kwa Dr. Sheikh Sharifu Firdausi. Mashaallah. Sawa, una nini cha kumwambia Sheikh Sharifu?
Mimi namtakia kila la heri popote alipo, mimi napana niwe pamoja naye.
Inshallah. Inshallah sisi tunaenda kufanya interview na shehe kujua nini baada ya hapa, wapi ambako wapenzi wale wa daktari wapi ambako wajiandaa inshallah. Naam, baada sasa Ya kufanya jitihada zote za kuweza kumtafuta Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Hatimaye matunda yamezaa pale ambapo sisi tunatamani kujua Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri baada sasa ya kongamano hili ambalo limefanyika hapa Mbagala mgeni nani, wapi wapenzi wa Firdaus Dua Center wategemee kuona matunda haya yanaenda na wao wanayapata. Niko na daktari hapa, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye jamani. Ndio yeye.
Ndio yeye.
Okay, good.
Leo Sheikh, katika kitu ambacho nimepata surprise kuisikia, kusikia Allah utajo mpya.
Allahu akbar.
Kila mtu alitamani kusikia, hasa wa kwanza ni mimi, na natamani zaidi kusikia sasa hivi.
Wallahi leo tumemtaja Allah subhanahu wa subhana vile ipasavyo, na tumemtaja Allah si kana kwamba nyuma hatumtaji ipasavyo. Leo tumepata time ya muda mrefu kumtaja Allah, sababu tulikuwa tunaagana na wakazi wa Mgeni Nani. Waacheni jamani, tulikuwa tuna waaga wakazi wa Mgeni Nani. Tulitamani kubaki katika ardhi ya Mgeni Nani, tulitamani kubaki kuendelea kuwepo katika ardhi ya Mgeni Nani, lakini wallahi sehemu ni nyingi sana. Tunahitajika mikoa mingi, nahitajika nchi nyingi, nahitajika mikoa mingi na kata mbalimbali ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Huku kote nahitajika nikaweze kutoa khutba hii ambayo Mwenyezi Mungu kwa karama aliyonijalia mimi kwa kwenda kuwapatia watu dua. Wako wengi, comment nyingi sana wananihitajia. Kwa hiyo wakazi wa hapa wamefurahika kwanza leo wamesikia namna ya twin mpya, namna akitajwa Allah. Lakini tukamtaja Allah tukadhikiri.
Ni mpya ile.
Sisi ni watu wa Tarikatul Qadiria. Kwa hiyo tumemtaja Allah, alhamdulillah. Wallahi tumeondoka Mgeni Nani, watu wanatuhitajia. Yani tumeondoka katika ardhi ya Mgeni Nani, watu hawashukuru kwamba tumeondoka. Elewa, tumeondoka Mgeni Nani, watu wa Mgeni Nani bado mnatuhi. Sasa oni kwamba hiyo ni neema. Na hiki ndo najivunia nacho. Uondoke pahala watu watamani unarudi lini. Sio unaondoka watu unawapiga pesa wanasema bora umeondoka tapeli mkubwa. Lakini nimeondoka katika ardhi ya Mgeni Nani, wakina baba wanalia, wakina mama wanalia, wazee wanalia, viongozi wa serikali wanalia. Sheikh Sharifu, muda ni mchache Sharifu, unahitajika uweze kuendelea na dua. Wallahi Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri inshallah, na naomba samahani pale nilipowakosea wakazi wa Mgeni Nani. Wachawi hatuwaombi msamaha.
Wachawi? Na una desturi ya kuomba msamaha.
Hatuwaombi msamaha. Sina desturi ya kumuomba mchawi msamaha. Utamuomba msamaha mke wako? Yani mchawi simombi msamaha. Wanga wa Mgeni Nani amna akili. Wanga wa Mgeni Nani ni mabwege. Wanga wa Mgeni Nani nyote ni wake zangu. Hamna mwanga wala mchawi atakayeniweza mimi. Mimi ndio mme wa wachawi. Bibi yako kama ni mchawi, ndugu yako ni mchawi, mwambie mme wako nimekutana naye, niite baba. Kwa hiyo wanga wote mimi nawaweza, na usiniulize kwa nini nawaweza. Ninaye Allah ambaye asiyelala. Kwa hiyo inshallah wakazi wa Mgeni Nani tumemaliza nao. Watu wa Mbagala Kuu wajiandae. Watu wa Mbagala Kuu
Watu, hii salamu kwa watu wa Mbagala Kuu.
salamu kwa wakazi wa Mbagala Kuu. Lakini huenda ikawa au isiwe. Lakini pia wakazi wa kwa Azizi Ali, hii kuna mbili.
Mtoni.
Kwa huenda ikawa ni Mtoni pale au ikawa ni kwa Mbagala Kuu. Kwa hiyo ala kuli hali tutafahamishana. Wewe ambaye unatizama Firdaus TV na unasikiliza Firdaus FM, unasikiliza radio na unasikiliza TV, basi inshallah kaa hapo hapo kwa idhini ya Allah, yajayo yanafurahisha. Hiyo sio hali yako. Lakini pia nitoe shukurani kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa na mtendaji, lakini pia nitoe shukurani zangu za dhati sana. Namshukuru Allah. Lakini pia nashukuru hawa ambao wamekuwa ni sababu Jamaatul Khair waliosupport sadaka zao kuweza kuliunganisha kongamano hili. Lakini OCD wa kituo cha Mbagala pale Matulbal amekuwa ni sababu. Diwani wa hapa ametusapoti. Wallahi Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri viongozi wetu. Lakini pia nchi yetu hii iendelee kudumu na amani, tuendelee kuiombea na rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa ni saa 3 saa 4 inaelekea, watu wako barabarani, tumemaliza kongamano, amna aliyokanyagwa, amna aliyokabwa, amna aliyoibiwa simu, amna aliyotukanwa, isipokuwa watu wamepata faida, wapo waliopata mitaji kuanzia leo. Alhamdulillah. Lakini pia tumewachinja mbuzi wawili kuwa kama kafara ya shida na kuwachinja wanga wetu wote. Watu wamepewa dawa bure, waulize. Watu wamepewa dawa bure. Watu subhanallah. Nani? Hatujaja hapa kuchangisha, leta sadaka yako. Mungu anakula mpaka leta 500,000.
Leta 500,000.
Sisi tumemuomba Allah na watu wamefunguliwa. Mungu tunasema ametenda na Allah ameonyesha miujiza yake.
Sawa sawa. Shekhe, na swali moja tu.
Okay.
Mgeni nani? Mbagala amepatikana, mgeni nani?
Mgeni nani? Kuna wakati wanafanya matangazo vijana wangu, Kuna mzee aliwaambia kila siku mnatangaza sisi ndio wenye mgeni nani, tutaangalia kama kongamano litafanyika. Mwanga mkubwa wewe, kongamano tumelifanya na tumelimaliza. Sisi ndio wale miamba ambao tunatukana mamba na mto tunavuka. Ukiona mimi na akti basi waambie wanga hamna akili. Na kesho nakuja kuwafanyia dua mabodaboda wapo kesho. Nakuja kuwafanyia dua bodaboda na nakuja kuwatolea ule msukule wao. Kuna bwana mmoja anaendesha bodaboda yuko uchi pale. Tunakuja kumalizana naye kesho. Kwa hiyo wale wakazi wa mgeni nani sijajua mmehitaji. Mgeni nani? Mgeni ni nani sasa? Mimi ndo yule mwamba. Natukana simba, na watukana wanga, na wanyoa, nafukua matawi yenu, natoa matego yenu na ninawachokozeni, cha kunifanya nifanyeni. Hamniwezi ng'o. Nalindwa na Allah subhanahu wa subhanahu.
Sawa sawa. Shehe, nikuache ukapumzike.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio kasai. Hiyo sio hali yako, ulipo sipo unapotakiwa kuwepo.
Ulipo
Sipo unapotakiwa kuwepo. Waseme wakazi wa mgeni nani?
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo wanamwaga Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri katika viunga hivi. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe, kijasho kinatutoka kwa sababu tu tunatamani kujua zaidi, lakini watu mbalimbali kutokea hapa mgeni nani wanatamani kujua ama kutamani zaidi kuwepo kwa uwepo wa Dr. Sheikh Sharifu Firdaus. Lakini yote na yote nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Langu jina ni Director Vasha, kono la jini Subiani, nyuma ya kamera ni ndugu yangu kabisa Director Awazi. Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Wakati wa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo wanamalizia. Hebu sema tena. Sema tena. Wakati wa Mungu?
Ndio ngapi sahihi?
Wakati wa Mungu?
Ndio wakati
sawa. Niko na mwanamama hapa na yeye nataka nimsikie. Wakati wa Mungu?
Ni wakati sahihi.
Wakati sahihi kwako unauzungumziaje?
Nauzungumzia kongamano limeisha salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa faida tulioipata, maradhi, magonjwa. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sheikh Sharifu Mwenyezi Mungu amjalie, azidi kutuombea kwa haya alitufanyia leo. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa, mpenzi mtazamaji, nikutakie usiku mwema, alamsik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.